Mkurugenzi, kuna madudu mengi sana kwenye korosho bado yapo, na AMCOS hizi vyama vikuu vya ushirika ndivyo vinafanya madudu mengi, havisimamii AMCOS. Wanachukua udhaifu wa viongozi wa AMCOS pamoja na wanakijiji kutengeneza wigo wa kuchukua fedha. Na sasa tumegundua kwamba hata watu wa maghala nao wanashiriki. Haingii akilini mnada wa mwezi wa 11 korosho zinakuwa ndani ya ghala, minada mingine inakuja, korosho zinakuja leo zinauzwa, za juzi zinaachwa kutoka mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza mwaka 2017. Haiwezekani. Lazima kulikuwa na conspiracy. Tatu, sheria ya unyaufu ni miezi 6. Lakini chama kikuu hiki, hii AMCOS hii Chamali, imewakata wakulima wake unyaufu. Sheria hiyo imeambiwa na nani? Maana yake MAMCU bado ni si wasimamizi wazuri kwenye zao la korosho. Wanataka kutuvuruga. Huyu chama kikuu, huyu mtendaji mkuu wa AMCOS hii, tamwambia RPC atume simu huko mara moja. Lazima wakamate, warudishe kwa wizi wa fedha hizi ambazo wamekata kwenye unyaufu. Lakini la tatu, fedha hizi ambazo wale wameuza mwezi wa 10 mpaka leo hawajalipwa, lazima zikatafutwe, zijulikane ziko wapi. Chombo kitakachofanya hivyo ni jeshi la polisi, TAKUKURU, ili watuambie fedha hizi mpaka leo ziko wapi. Taarifa ninazonazo hapa zote zimelipwa, minada yote imelipwa, isipokuwa wa mwisho wameshauziwa hawajakabidhi hela. Mkurugenzi mkuu lazima ufuatilie hii fedha kwa kampuni iliyonunua. RPC yuko wapi? Kamanda, utaondoka na wawili wa maghala na MAMCU wawili, hawa warudishwe Masasi kwa ulinzi, wakajibu tuhuma zifuatazo: kwa kuzificha korosho tani 2138 na wamezihifadhi kwenye ghala zimo humo kutoka tarehe 11 mwezi wa 11, hawajaziuza mpaka leo. Nataka tujue kwa nini korosho hizo zilikuwa ziingizwe mnadani. Lakini mbili, wakulima wa vyama vyetu chini ya MAMCU waliouza nafaka zao mwezi wa 10 kwenye minada yote mpaka leo hii hawajalipwa. Lakini taarifa nilizonazo mezani, fedha za minada yote mpaka mwezi wa 12 zimelipwa, mpaka mwezi wa 11 mwishoni zimelipwa, lakini wananchi hawajazipata. Tatu, wamewatoza wakulima unyaufu ambao tulishasema wakulima wasikatwe unyaufu, kwa sababu sheria ya unyaufu ni pale ambako korosho inakaa miezi 6, na korosho mkulima akiokota leo ndani ya wiki zinakuwa zinaenda kuuzwa, hana hahusiki kwenye unyaufu. Lakini hawa wamewakata na karatasi ni hii hapa. Na si hawa tu, ikaguliwe kwenye vyama AMCOS zote kwenye chama kikuu hiki, tuone vyama vingapi vinakata unyaufu. Lakini tatu, Mr. Goele, mwandikie barua CAG aende MAMCU Mtwara, tufanye ukaguzi wa kina wa maingizo ya fedha na utoaji na mapokeo kutoka kwenye vya walipaji wakuu, tuone kama fedha inakwenda kwa wananchi ni sawa na mauzo wanayoyafanya. Tukianza na hili tutajua vyama vingine vinaendaje. Ondoka nao.